Kuabudu. Asante kwa ajili ya kila hatua iliyopita, e Bwana, yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Saa hii e Bwana, imefika kipindi cha neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu e Bwana aliye mwaminifu kabisa awe pamoja nasi tena kutufundisha sawa sawa na yale uliyokusudia e Bwana siku ya leo. Asante e Bwana kwa ajili ya neno la saa ulilotupa. Tunakushukuru, tunakutukuza. Naomba kila mmoja e Bwana aliyekuja asitoke kama alivyoingia, maana wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dar es Salaam, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuwa pamoja tena kwa kuanzia siku ya leo kwa ajili ya kushirikiana kwa mambo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana Biblia? Hebu fanya namna hii. Onyesha. Juu kabisa, juu kabisa. Usiogope. Amen. Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kututunza na kutulinda, na tumekutana tena kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ujumbe ambao nitazungumza na wewe kwa kadri siku ambazo Mungu atatupa za kuwa pamoja na wewe unasema hivi: kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kutumikia miungu mingine. Kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kutumikia miungu mingine. Ndio ujumbe ambao tutaenda nao. Lakini ni ujumbe ambao ndani yake una wito kwa kadri tutakavyoendelea kusikiliza. Kwa hiyo tangu saa hii mawazo yako yaanze kubadilika. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako, lakini anahitaji sana ushirikiano wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kutumikia miungu mingine. Kwa kutumikia miungu mingine. Kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kutumikia miungu mingine. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ujumbe ambao tunaenda nao, kama nilivyosema, ni kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kuteswa kwa kuitumikia miungu mingine. Unapoona Biblia inasema kwamba Misri Mungu anaita kuwa ni nyumba ya utumwa, nyumba ya utumwa. Ndio maana anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, katika nyumba ya utumwa. Sasa wote tunaelewa mtu akishasema ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa mazingira wanayoishi watumwa yapoje. Sasa ile zamani ilikuwa ni kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, ni kwa jinsi ya rohoni. Tutaona kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kutupitisha kwenye maandiko, lakini Mungu anavyokuletea hili somo, Anataka uanze kupiga picha kwenye maisha yako kwa kuangalia maisha yako wewe mwenyewe, watoto wako, mke wako, mume wako, mama, baba na majirani zako, marafiki zako, mahali unapofanya kazi, mahali popote pale. Kwa hiyo ili ujumbe unapokuja, kama nilivyosema, tutaona huko mbele, manake akili zako zianze kubadilika. Si ujumbe tu ambao utausikiliza na kuuachia hapa hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu akileta somo kama hili, ujue kuna kitu ambacho amekitazama kwenye maisha. Inawezekana sio wewe, maana Mungu anaweza akaitisha mkutano mkubwa, lakini kwa ajili ya mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anza kujiandaa kimaombi, karibu kila Jumapili, karibu kila Jumapili, kila Jumapili, kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotupa nafasi. Tunataka kuna kitu fulani tunataka tukibadilishe. Tutaona huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa duniani miungu mingine ipo hapa ulimwenguni. Tukiachana huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu, huyu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, kuna miungu mingine kinyume na huyu Mungu. Ingawa kuna watu hawaamini mambo ya uchawi na nini, lakini wasije wakakudanganya. Miungu mingine ipo na inafanya kazi kisawasawa. Tutaona huko mbele ya safari. Kwa sababu la sivyo Mungu hapa asingesema ya kwamba usiwe na miungu mingine. Neno la Bwana halijawahi kutania. Neno la Bwana sio hadithi za kutungwa kwamba zimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha halisi yapo. Kimeandikwa kitu kilichokuwepo. Na ndio maana Mungu akasema kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake ipo. Sasa wana wa Israeli waliiona. Wana wa Israeli waliiona. Waliiona wapi? Waliiona kule Misri. Waliiona kule Misri na walikuwa wanaitumikia hiyo. Na ndio maana Mungu akasema kwamba usiwe na miungu mingine baada tu ya kuwatoa. Ni miezi mitatu baada ya kutoka pale Misri. Wamefika mpaka kwenye kwenye mlima wa Sinai pale nani Horebu. Anaanza kuzungumza na wao ya kwamba usiwe, akaongea vitu vingi sana, ila tutaangalia tu kidogo kidogo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotupa nafasi. Lakini nilichotaka ukielewe kwenye utangulizi wangu ni kwamba miungu mingine ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lazima ujue hiyo. Lakini pia hii miungu mingine ikikushikilia lazima uitumikie. Na ukiitumikia, kwa wale wasomi wazuri wa historia ya wana wa Israeli na Mungu kutoka alipowatoa, kumbuka hii ni amri yake ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Na mara nyingi sana amekuwa akikaza sana hapo. Kila mtumishi atakayenyanyuka anaongelea, angalieni msije mkaiandama miungu mingine mkamwacha Bwana. Akiamka huyo, angalieni msije mkaiandama miungu mingine mkamwacha Bwana. Baada ya Yoshua kufa na Eleazari mtumishi wa nani kuhani, wana wa Israeli wakamsahau Bwana, wakaiandama miungu mingine. Ukisoma kitabu cha Waamuzi karibu chote utaona maisha ambayo wana wa Israeli waliyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mwanadamu alipoanguka kwenye dhambi na kujisalimisha kwa shetani, sikiliza kilichotokea. Huu ulimwengu huu wote ukamilikiwa na yeye. Mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yakakatizwa saa ile ile. Mwanadamu alipoanguka kwenye dhambi na kujisalimisha kwa shetani, mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yakakatizwa. Ulimwengu wote ukachukuliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasemaje? Paulo anasema mkawa mnatawaliwa na mapepo wabaya. Mapepo yakishaingia kwa wale wanadamu wa kwanza, yaliingia kwenye mioyo yao, kwenye mawazo yao, yakapiga upofu. Yalivyopiga upofu, sasa sikia, kuna upinzani mkubwa na mashindano makali sana tangu shetani alipofukuzwa kule mbinguni na akatupwa chini. Kuna ushindani na upinzani mkali kuliko unavyotegemea. Inawezekana wewe ukawa unaishi tu na ukafikiri maisha ni kawaida na unaenda hivyo hivyo, lakini Mungu wangu kwa muda ambao atakaokupa wa kuishi duniani akufungue macho ya ndani uone vita iliyoko hapa ulimwenguni. Lakini namna ambavyo watu hawaelewi ya kwamba kuna upinzani mkali sana. Kwa sababu nini? Shetani amepiga upofu macho ya ndani, amefungua macho ya nje. Haya macho ya nje Sio macho ya kuyategemea sana. Unahitaji kufunguliwa macho ya ndani ili uone ulimwengu ulipotoka, ulipo na unakoenda. La sivyo, kila upepo wa ulimwengu huu utakaokuja utakuchukua tu na wewe utaenda. Sasa mbaya zaidi mpaka kwenye kanisa. Tutaendelea kuona huko mbele ya safari. Lakini ni miungu ambayo inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tokea hapo, kati ya hasara mojawapo ambayo mwanadamu aliipata ni upungufu wa nguvu za Mungu ndani yake. Upungufu wa nguvu za Mungu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakai mahali popote kwa mtu, ila anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndiyo maana Yesu aliwaambia hivi, ufalme wa mbinguni hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema ule kule, ila ufalme wa mbinguni upo mioyoni mwenu. Sasa alikuwa anawaambia sentensi ambayo wale mafarisayo walikuwa hawaelewi, kwa sababu kilichokuwa kinawachanganya mafarisayo ni kiburi. Sasa Yesu akishakujua kwamba wewe ni kiburi, maandiko yanasemaje? Dhambi sio kwamba itamwangamiza mtu. Dhambi itakuja, ila Mungu atakusikiliza. Baada ya wewe kufanya dhambi, unasemaje? Kitakachowaangamiza watu wengi ni kiburi. Wamefanya dhambi alafu hawataki kutubia, wanaleta kiburi. Ndicho kinachoamsha hasira ya Bwana. Na ndiyo maana haikuwa shida sana kwa yule mwana mpotevu. Aliporudi tu na kusamehewa. Alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Kati ya kitu Mungu anakitaka ni mtu kurudi. Kwa sababu Yesu alishamaliza yote pale msalabani. Ila unapoleta kiburi, na ndo hasira zinawaka hapo hapo. Sasa wale mafarisayo walimtazama Yesu. Unajua vile Yesu alivyokuwepo hapa duniani, Alikuwa ni mtu ambaye ukimtazama kwa haraka mpaka kumwamini unahitaji neema ya Mungu. Alikuwa hafanani kabisa na anachokisema. Amen. Alikuwa hafanani kabisa kwa jinsi ya nje na anayoyaongea, na ndio maana wengi sana walimdharau na kumuona kwamba huyu si kitu, huyu si kitu kabisa. Kwa hiyo Mungu alipoondoka ndani ya mioyo ya watu, wakaishi kwenye mazingira ya ulimwengu wa mwili, lakini ndani yao zile nguvu za Mungu hazipo. Kumbuka hili ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu hawezi kuja nyumbani kwako akakaa chumbani, akakaa sebreni kama ndani ya moyo wako hayupo. Na akija huwezi kumuelewa. Anapita kwanza kwenye moyo wako, alafu anasambaa kila mahali kwenye nyumba yako. Na ndio maana ukimuondoa ndani ya moyo, usitegemee kumkuta tena mahali pengine. Kwa mfano hapa kanisani, kama Yesu Kristo tutamuondoa ndani ya mioyo yetu, hawezi kukaa hapa kanisani, ataondoka kabisa. Na ndio maana wale wanaotufuatilia sheria za makuhani na wajibu waliopewa ni mgumu mno. Hii madhabahu ili moto wake karibu kila Jumapili kuna gharama. Kwa nini? Mungu anakaa ndani ya mioyo ya watu. Akikosewa anachomoka, akichomoka hapa madhabahu inakuwa ya baridi, hakuna kitu kinachoendelea. Tunaenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Ndio utaelewa sasa, linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Amen. Sasa shetani hili jambo analielewa. Shetani hili jambo analielewa. Na ndio maana sasa baada ya ulimwengu wote kuchukuliwa na nini? Toka hapo. Unajua Yesu alipokuja alimuitaje? Alimuita mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu. Hebu tuone kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 12 na ule mstari wa 31. Yohana Mtakatifu ile sura ya 12 na ule mstari wake wa 31. Yohana Mtakatifu ile sura ya 12 na ule mstari wa 31. Biblia inasema hivi: sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Mwanasema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Alikuwa mkuu tangu wakati gani? Tangu wakati mwanadamu alipoanguka dhambini na kujisalimisha kwa shetani. Tangu saa hiyo akawa mkuu wa ulimwengu huu. Lakini Yesu alipokuja, ule ukuu wake ulivuliwa. Sasa Wakristo wachache sana wanaodaka haya mambo, na ndiyo maana mtu akishampokea Yesu Kristo akiwa hapa ulimwenguni, shetani sio mkuu wake tena kwenye ulimwengu huu, ila Yesu Kristo anakuwa mkuu kwenye ulimwengu huu. Sasa vita vipo wapi?
Ukilegeza kwenye maombi, sikia, kuwa Mkristo alafu unatega maombi, yaani ni kwenda vitani alafu huna silaha. Tutaendelea kuona taratibu taratibu hapa. Lakini kilichotokea ni kitu gani? Sasa kama ni mkuu wa ulimwengu huu, hapo ni rahisi kujua ya kwamba shetani alipoingia ulimwenguni hapa, kitu kimojawapo ambacho alihakikisha hakuna mtu anaweza kukielewa ni huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Alihakikisha kwa mbinu zote hakuna mtu atakaa mjue huyu Mungu, ampoteze kabisa kwenye ulimwengu. Na ndiyo maana kama Mungu angeamua kunyamaza tu kule mbinguni akapiga stop, asijifunue tena kwa watu, mpaka leo hakuna mtu ambaye angekaa na akamjua huyu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sifa moja wapo ya shetani ni uongo. Biblia inamuita kwamba audanganyaye ulimwengu mzima. Ndivyo maandiko yanavyosema, audanganyaye ulimwengu mzima. Popote pale, sio Tanzania tu. Kwa hiyo usishangae kuona aina moja ya uovu ikianza kule Marekani, ghafla imefika mpaka na huku Tanzania. Na watu wanasema, mbona watu wa nje wanasema wanafanya namna hii? Mbona watu wa nje wanafanya namna hii? Sikiliza, baba wa uongo ni yule yule anaitwa Shetani. Ulimwengu mzima ameukamata. Na jambo lake mojawapo kubwa tu analolitaka kwa watu, wasije wakamjua huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Ni muongo kuliko unavyotegemea. Sasa sikiliza, Biblia inasemaje? Shetani ni mwerevu. Unamjua mtu mwerevu? Tabia ile ile aliyoenda nayo kwa nani? Aliyoenda nayo kwa yule mwanadamu wa kwanza, na kwa yule mwanamke. Maana yake Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Na shetani kwa sababu tabia yake ni hiyo, akatafuta kitu kierevu atakitumia hicho hicho ili iwe rahisi ndile neno lake kukubalika kwa watu wengi. Na ndio maana watu wengi hapo wananaswa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Uelevu ni mbinu ya kibiblia ili kumnasa mtu. Bila uelevu huwezi kumnasa mtu. Na ndiyo maana shetani anapoanza kudanganya anakuja kwa uelevu kuliko unavyotegemea. Hata kama uwe ni baba mkubwa kwa kiwango gani, hata kama uwe ni mzee kwa kiwango, hata uwaje, uwe na fedha uwe huna, uwe utakavyokuwa, shetani anatafutaga vitu vinavyokuja kwa staili ya uelevu ili kukunasa. Kwa hiyo sio kila kinachokuja kwa uelevu kwako na kukushawishi ukakipokea. Kaa kwenye maombi. Tunaenda sawa sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kila mtu anayekuja kwa staili ya uelevu. Hata kama ni mhubiri mzuri kwa kiwango gani, kaa kwenye maombi. Hata kama ni mwimbaji mzuri kwa kiwango gani, kaa kwenye maombi. Hata kama ni mtu anaonekana kwa jinsi ya nje huyu ana uelevu kwa kiwango, kaa kwenye maombi. Hizi ni siku za mwisho. Shetani anakuja kwa sura ya uelevu. Wakristo wengi sana hawakai kwenye maombi na macho yao yamepigwa upofu, na ndio maana kila mtumishi tu anayekuja anapokelewa na anakuja kwa staili ya uelevu kabisa. Watu kwa jinsi ya nje watasema, kwa kweli huyu kaka hawezi kufanya mambo ya namna hiyo. Mbona ukienda pale kwa kweli jinsi anavyoongea ni mstaarabu, ni mwerevu. Aliyekwambia nani? Shetani anakuja kwa staili ya ukali. Shetani anajificha huku nyuma ili tu kitu kimoja wapo apige upofu macho yako, usije ukamjua huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu, ili ukae uanze kumtumikia yeye mwenyewe kwa staili yake hiyo hiyo anayokuja. Na ndiyo maana hakuna Mkristo rahisi kunaswa na shetani kama Mkristo asiyetaka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, mimi nitahimiza tu haya. Unajua mgonjwa wa kisukari kuna vyakula fulani waga anaambiwa kwa staili ambayo akitazama anaweza asivipende, lakini ndivyo vinavyostahili kwake. Amen. Kwa hiyo ule werevu ambao shetani anautumia ndio unawanasa watu wengi. Sasa ndio maana Bwana Yesu alipokuja alisemaje? Nimekuja kuishuhudia kweli. Maana yake nini? Kweli ilikuwa haipo ulimwenguni. Nimekuja kuishuhudia kweli. Nimekuja kuishuhudia kweli kila mahali. Hata kwa Pilato alipoendwa, alipomuuliza unani wewe? Mimi ndimi kweli na nimekuja kuishuhudia hiyo kweli. Pilato akasema kweli ndo nini? Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu mzima ulikuwa umedanganywa, na anafanya kazi kwa spidi shetani hujawahi kusikia. Anafanya kazi kwa nguvu usiku na mchana.
Na ndio maana wana wa Israeli hawakupewa ruhusa ya kulala usiku na mchana. Achana kulala kwa jinsi ya mwili. Maandiko yanasemaje? Wakajifunga silaha zao. Mchana waliongozwa na lile wingu, usiku ile nguzo ya moto iliwaongoza. Kwa nini? Ili watembee usiku na mchana. Maana yake wafanye vita usiku na mchana. Shetani halali. Watu wakalala, akaja akapanda magugu. Ninazungumzia kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana nimekuambia ni muongo na anadanganya ulimwengu mzima kwa staili ya uelevu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Yesu alimuita baba wa uongo. Kwa lazima udake hiyo. Lazima udake hiyo. Usije ukamkubalia shetani kwa chochote kile. Aje vizuri, aje vibaya. Usije ukamkubalia. Aje kwa kutumia fedha, aje kwa kutumia midomo. Usije ukamkubalia hata mara moja. Aje kwa uelevu kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Nia yake kubwa, usije ukamtumikia huyu Mungu. Sasa usipomtumikia huyu Mungu ndio utaelewa sasa maana ya somo ambalo linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia, kitu kingine shetani anachokijua ni hiki. Mwanadamu hajaumbwa aishi bila msaada wa nguvu za kiroho. Mwanadamu hajaumbwa aishi bila kutegemea msaada wa nguvu za kiroho. Na ndiyo maana shetani alipofanikiwa kuchukua ulimwengu, mwanadamu alipoishi tu peke yake, ghafla akajiona kama mkiwa, hawezi kufanya lolote. Sasa kwa sababu shetani anaielewa hii mbinu, sasa huyu mtu huyu hawezi kuishi bila msaada wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa namna mwanadamu alivyoumbwa. Anaelewa kabisa kabisa mwanadamu jinsi alivyoumbwa, na anajua kabisa huyu hawezi kuendesha maisha yake bila msaada wa kiroho. Na ndio maana huwezi kupata chochote kile kwenye ulimwengu huu bila kuwa na msaada wa nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa alipouchukua huu ulimwengu wote, unaelewa sasa ndio miungu ilipotokea hapo. Unaelewa kitu alichofanya? Kitu alichofanya, akaanza kutoa nguvu zake. Maana alipoporomoshwa kule, maandiko yanasema na mkia wake ulikokota theluthi ya zile nyota. Maana yake malaika yakashuka huko yakawa nusu ya mashetani. Sasa kwa sababu kuna ngazi zinatofautiana za ukubwa, alikuwa na ngazi ya juu kidogo. Maana yake huwezi kuwa na ngazi ya juu kama huna nguvu. Akawa na nguvu. Sasa zile nguvu ndo akaanza kusambaza kwa mapepo, zile nguvu akaanza kuzisambaza kwenye viumbe mbalimbali, ili sasa watu wapate msaada kutoka huko, na iwe rahisi shetani kumfikia mtu. Na ndio maana unaona kabisa huyu mtu ni mganga wa kienyeji, sijui hawa watu wanaabudu nyoka, hawa watu wanaabudu miti. Sio miti kama miti. Mungu alimwambia hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia. Alikuwa haongei kwa sura ya nje, maana yake mti kama mti nikiabudu, lakini kama hauniunganishi mahali kwangu mimi itaniathiri kitu gani? Sasa zile nguvu za mapepo na mashetani zinaenda zinavaa vile vitu. Huyu mtu unashangaa toka akiwa mtoto mdogo anataka kuwa mganga wa kienyeji, na kuna mapepo yanakaa. Wengine nywele hawachani wala hawanyoi, mapepo yanakaa huko. Tutaendelea kuona huko mbele. Alafu ghafla unaanza kuambiwa huyu mtu ni mganga wa kienyeji, maana yake ni miungu ndipo ilipotokea. Sasa anawapa cheo kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana ukienda kwa miungu mingine hakuna kitu utakachokihitaji ila ni msaada wa nguvu za kiroho zitakazokufanikisha kupeleka mambo yako ya ulimwengu wa mwilini. Zinatoka wapi hizo vitu? Vinatoka kwa mkuu wa ulimwengu huu ambaye anaitwa Shetani, Ibilisi, yule joka wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukienda tu kupigia magoti shetani, ukienda tu kuabudu mganga, unajua nini kinachotokea? Nguvu amezitoa wapi? Hawezi kufanya kazi mpaka amepandisha, nataka mashetani sijui manini yale, mpaka amepandisha kabisa, ndo anaanza kusema pale, kila kitu anasema, kila kitu anasema, kila kitu anasema. Unajua imetoka wapi? Imetoka kwa shetani ambaye ni mkuu wa ulimwengu huu, sawa sawa na Yesu alivyosema. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya mambo ili uweze kuyaelewa, hata kama tutakapoanza kuingia kwenye maombi, kama kuna dada yako, kama kuna mume wako, kama kuna shangazi yako, kama kuna nani, na unaona kabisa huyu ameshikiliwa lakini anateswa, kwa sababu miungu ikikushikilia haikuachi hivi hivi, inakutumikisha kwa staili ambayo hujapata ona na unateseka. Inawezekana ukawa hujui, inawezekana ukawa unajua, lakini miungu ikikukamata inakutumikisha kwa namna ambavyo hujapata ona. Usishangae tu kuona huyu mtu ana nyumba nyingi lakini analala chini, huyu mtu ana magari lakini anatembea kwa miguu, huyu mtu ana fedha nyingi lakini kuna baadhi ya vitu fulani fulani hawezi kutumia hata kidogo.
Na ndio maana Bwana Yesu alipokuja alisema hivi, mwana akiwaweka huru mmekuwa huru kweli kweli. Hakuna masharti kwenye kitu ambacho anakuwa yuko pamoja na wewe. Na ndio maana wana wa Israeli sio kwamba hawakufanya kazi kule Misri, walikuwa wanafanya kazi, lakini cheki maisha ambayo walikuwa wanaishi. Watu sio kwamba hawafanyi kazi, watu wanafanya kazi, lakini angalia aina ya maisha wanayoishi. Ni kwa sababu ile faida hawaipati wao wenyewe, ile faida wanafanya kwa ajili ya miungu mingine, kwa ajili ya Wamisri. Wale wazaliwa wa kwanza na Farao walikuwa wamekaa tu kama viwakilishi, lakini waliokuwa wanatumikishwa pale ilikuwa ni miungu mingine. Kwa nini ilikuwa inawatumikisha kwa namna hiyo? Kwa sababu walikuwa wanajua hawa watu watakuja kukombolewa saa moja, lakini pia ni taifa la Mungu. Ndio hivyo hivyo shetani anaelewa ya kwamba wakati wa kuja Bwana Yesu umekaribia na umekuwa na muda ni mchache sana. Anachokifanya, anawanasa watu kisawasawa ili awatumikishe kisawasawa. Sasa sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana, kama shetani ataweza kukunasa kwa sura hiyo, na sababu mojawapo ikoje? Sababu mojawapo ni kwamba watu hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu ni kwa sababu gani? Mpaka apatikane mtu ambaye atakaa kwa ajili ya kumfunua Mungu kwenye familia, kwa ajili ya kumfunua Mungu pale kazini, kwa ajili ya kumfunua Mungu kwenye kanisa, kwa ajili ya kumfunua Mungu kila mahali. Kama hawezi kupatikana huyo mtu, uwe na uhakika uongo wa shetani utaendelea kuchukua nafasi kwenye hiyo familia na wataendelea kutumikishwa kisawasawa. Na ndio maana Mungu akishakuokoa anasema yes, nimekupata sasa, tunaingia kazini kuhakikisha na familia yako yote na majirani zako zote, wote wanatoka kutoka kwenye ile nyumba ya utumwa. Mungu alimwambia Musa namna hii, Musa, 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 geuka sasa, katazame mateso ya ndugu zako, nitakutuma uende ukawatoe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa anapewa yale maagizo. Misri nyumba ya utumwa, hakuna mtu ambaye atakuwa nje ya Kristo Yesu halafu akaweza kumtumikia Mungu huyu tunayemwabudu katika Kristo Yesu kisawasawa. Ukiwa nje yake tu, shetani huna namna ya kuweza kumkamata, kumshinda hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Na ndio maana nasema nawe kitu cha namna gani? Sasa angalia, Mungu alipoanza kuja, sasa watu wengi kitu kinawapiga chenga hivi hapa. Kutoka Ibrahim kuja mpaka kwa Isaka. Alipotoka Isaka amekuja mpaka kwa Yakobo. Mungu alikuwa anatambulika kivingine. Alikuwa anafahamika kama Mungu Mwenyezi, ndivyo alivyojitambulisha. Sasa kutoka kwa Ibrahim, kutoka kwa Yakobo, alipokuja kwa wana wa Israeli, alipomwita Musa, akabadilisha, akasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sikujulikana hivyo, kule nilijulikana kama Mungu Mwenyezi. Mbona amebadilika? Tufuatane hapa ili uweze kuelewa na kwenda. Alipotoka kwa wana wa Israeli akaanza kujifunua tu kidogo kidogo, anakuja tu kama Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, Mungu wa baba zenu, anakuja kwa sura hiyo. Sasa angalia, kutoka Agano la Kale lilivyopiga stop, alipokuja kwa lilipoingia Agano Jipya, Mungu si kwamba aliacha kujitambulisha kama Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Biblia inasema, hebu ngoja tusome Waebrania ile sura ya kwanza na ule mstari, anaweza nikaongea tu. Nataka tuone hapa. Waebrania ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Waebrania ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 4. Waebrania ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Mungu ambaye, angalia haya maneno, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Unaona hapa ameenda kwa mababa, lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Shika hapo. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kumbuka hili, Ndio maana nimekuambia hivi, shetani anaweza kuwa mwerevu, asije akakudanganya mtu kwamba kuna Mungu nje ya Kristo Yesu. Hayupo. Hakuna. Ndio maana nashangaa sana unakuta mtu anasema, nilikuwa namsikiza dada mmoja hivi, anataka kuolewa haraka haraka. Amesubiri wanaume waliookoka kuona hawaeleweki na nini, akasema mimi yoyote tu atakayekuja naolewa. Afu dada ameokoka vizuri kabisa. Nikasema aisee, watu hawajui maandiko. Unisikilize, nitakusaidia. Biblia inasema hivi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Sasa sikia, Yesu alivyokuja, watu wengi wanamchukulia Yesu kikawaida. Wanafikiri Yesu labda ni kama mitume tu wengine waliokuja alafu wanaondoka. Maandiko yanasemaje? Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Alafu Yesu anasema hakuna mahali aliongea bila mfano. Cheki alichokiongea pale, kitu kigumu, akiyafunua yaliyositirika tangu awali. Biblia inasema hivi, wakati Mungu anaanza kumwita Ibrahimu, alikuwa anatengeneza ukoo wa Yesu Kristo, kwa sababu ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, baada ya lile anguko, saa ile ile Mungu aliahidi ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Watu wengi hawaonagi anaposema uzao wako na uzao wa huyu mwanamke, uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Soma maandiko kwa ndani. Pale pale Yesu aliongea, Mungu aliongea ujio wa Yesu Kristo. Sasa alikuwa kwa sababu huyu ni mtakatifu sana, hawezi tu kumchomoa kutoka mahali popote. Ndio maana akaanza kutengeneza ukoo wa kwake hapa duniani, ukoo wa kwake. Kutoka Ibrahimu akaja na akaja na akaja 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 mpaka kwa Yuda. Yuda imekuja baba wa kimwili wa Yesu Kristo, akaja kutokea Bwana Yesu hapa. Sasa alipotokea Bwana Yesu, maana yake ni mkataba ulishia pale. Sasa ukiona mtu anasema mimi namtumikia Mungu alafu Yesu simtaki, Mungu umemuona wapi? Kwa sababu alijifunua kwa Ibrahimu, akajifunua kwa Isaka, akajifunua kwa Yakobo, akaja kwa wana wa Israeli, akaja kwa kabila la Yuda, akatoka kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo amewekwa kuwa mrithi wa yote, si tu katika ulimwengu huu. Biblia inasema hata na katika ule ulimwengu ujao. Kwa hiyo Yesu ukimkwepa hapa, usifikirie kwamba ukifa kule mbele utamkosa. Ukifa na kule mbele utampata tena. Sasa kama hapa umpendi, maandiko yanasemaje? Hata atakapokwisha kuweka maadui zake wote chini ya nyayo zake, wasiotaka ni watawale, wapitisheni mbele yangu niwachinje waondoke hapa. Kwa nini? Kwa sababu ule ulimwengu maandiko yanasema amepewa Yesu mwenyewe. Sasa kitu gani nachotaka kuzungumza na wewe? Maana yake nini? Kwamba watu wengi hawamjui Mungu, lakini wanafuata mafundisho ya mashetani yaliyotungwa kwa werevu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama kuna watu wa kwenu hawamtumikii huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Unaweza ukaelewa wanatumikia ni wapi, wanamtumikia nani? Kwa sababu ndio maana ukisikia Yesu mwenyewe, hakuna mtu ambaye ana ujasiri wa kumweleza Mungu kama Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Ukiona mahali anasema mimi nimesema, mimi nimesema, hiyo ni amri. Na ndio maana anasema akaanza kufundisha kama mtu mwenye amri kuliko waandishi wengine. Ukiona anasema mimi nimesema, anasema hakuna mtu atakayemwona Baba asipopitia njia ya kwangu. Kujiamini sio kwa kawaida huko. Unamuelewa Mungu, lakini mtu anajiamini kwa sura hiyo. Ninyi ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Amemweka kuwa mrithi wa yote. Nasema na wewe kitu gani? Ya kwamba Bwana Yesu, huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu, watu wengi hawamjui, lakini wamebaki na vitu vya zamani. Mungu alishabadilika na kubadilika na kubadilika, anakuja anajifunua, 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 anajifunua. Mwisho wa siku hizi hatatokea tena Yesu mwingine, hatatokea tena manabii wengine wakaja kusema habari za ujio. Ukiona nabii hazungumzii habari za ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, ukae sawa sawa kumsikiliza, kwa sababu nabii ambao tunautegemea sahihi utujulishe habari ya nyakati tulizo nazo, ni nini mambo yatakayopata ulimwengu, kwa sababu karibu Bwana anarudi. Sasa hii miungu mingine kama nilivyosema kule mwanzoni, bidii inayofanya ni bidii gani? Kuhakikisha ya kwamba watu hawamjui huyu Mungu. Cheki Yesu anavyokataliwa, anakataliwa kwa namna ambavyo hujawahi kutegemea. Kwa nini anakataliwa? Kwa sababu ndani yake yeye ni mng'ao wa utukufu wake. Ukimtokea ghafla unaanza kumuelewa sasa Mungu kisawasawa. Aliweka agano katika Mwana, maana yake yeye ndiye aliyeumba ulimwengu, kama Waebrania wanavyosema, kwa yeye aliufanya ulimwengu, kwa yeye aliufanya ulimwengu. Musa akasema Mungu atawainulieni nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Wakatoka wakaja manabii, hata waliotokea watu walitaka kuwalaani wana wa Israeli. Nani? Balaamu. Balaamu akakaa juu akaanza kuliangalia taifa la Israeli akasema, hakika Namuona mtawala wa ulimwengu. Ndani yake aliona kuna kitu kikubwa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukanielewa ya kwamba kama mtu anamkataa Yesu, alafu na wewe umebaki tu kabisa, unakuta huyu ni mtoto wako, huyu ni mume wako, huyu ni mama, huyu nani, alafu unasema ah, wacha tu waishi wenyewe watakavyoishi. Rafiki yangu, Mungu amekuita wewe, Mungu amekuchagua wewe kwa makusudi kabisa, ili kitu gani kitokee? Maana yake wewe uanze kuwa chachu ya kuwaingilia wengine, uanze kuwa chachu. Yesu Kristo alisema chachu kidogo inachachua donge zima. Yule mwanamke alienda kuweka ile chachu kwenye lile pishi, ghafla ikachachwa yote. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Na sikwambia kwamba ni kazi nyepesi, ni kazi ngumu, kwa sababu Musa alipoitwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye nyumba ya utumwa, Musa mwenyewe kwanza alikuwa hamjui Mungu, alikulia pale Misri. Unaweza ukaelewa miungu mingine ndio ilikuwa imetawala. Mungu akaanza kujifunua kidogo kidogo. Ni kazi ngumu kama nilivyokuambia, inajitahidi ili kuhakikisha ya kwamba watu hawamjui huyu Mungu. Musa alipokubali ule wito, halikuwa jambo jepesi. Ukisoma kitabu cha Kutoka, haikuwa kazi ndogo kwenda kuwatoa Misri, kwa sababu hii miungu mingine sio kwamba haimuelewi huyu Mungu, inamuelewa tu vizuri sana, ila ni kwa sababu haitaki kuona kama inamuelewa huyu Mungu ili ipige upofu hao watu waendelee kukaa hapo. Na ndio maana watu wanakuwa ni wabishi. Lakini silaha moja tuliyopewa, Yesu alisema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Na ndio maana kama Musa angekuwa mwepesi wa kukata tu tamaa na asema Mungu mimi siendi tena, Mungu mimi siendi tena, wewe na uhakika wale watu wasingekombolewa. Na ndio maana nimekwambia akili yako iweze kubadilika. Mtu unanipata dakika hii, rafiki yangu unanisikia dakika hizi, ni siku za mwisho. Ulimwengu unaenda kupata na mambo mabaya hukuwahi kutegemea, lakini itajulikana yupi anayemtegemea Mungu. Mungu karibu anakuja kuihukumu hii miungu yote, atakuja kuupiga huu ulimwengu wote. Lazima ukae kwenye maombi tangu sasa usiku na mchana, ndani yako moto uamke, kuhakikisha ya kwamba kama kuna mtu Mungu alimkusudia kule nyumbani kwenu aweze kutolewa mara moja, kwa sababu ulimwengu tulio nao umechafuka. Au ninyi hamsikii mambo yanayoendelea huko ulimwenguni? Mambo ni mabaya na watu wamepoteza tumaini ndani ya mioyo yao kabisa. Alafu sisi tuliokombolewa tunalala tu kuanzia saa 3 tunaamka saa 2 tunakunywa chai tunalala tena, tunaishi, tunakuja kanisani tupo tu, tunatoka tunabaki Jumapili, tunafikiri ulimwengu huko hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie, miungu haina mchezo rafiki yangu. Miungu inakukamata kisawasawa ili hakikisha kwamba inakutumikisha kisawasawa. Na ndio maana nimekuambia ni lazima kumtoa mtu ambaye anatumikishwa na miungu mingine, kama ni dada yako, kama ni mwanao. Sikiliza, Yesu alishamaliza yote pale msalabani. Shetani anajua ya kwamba Yesu alishamaliza, ila Wakristo hawaelewi kutumia msalaba kisawasawa. Kama akipata mtu anayejua kutumia msalaba kisawasawa, uwe na uhakika watu watamuona Mungu wa kwako, watu watamuona Yesu kwenye familia yako, watu watamuona na miungu inaachia, iwe inataka haitake. Sikiliza nikwambie, Mungu anamtafuta Musa wa sasa. Potas, Mungu anamtafuta Musa sasa, atakayesimama badala ya familia yake, atakayesimama badala ya mtaa, atakayesimama badala ya Dar es Salaam na kulia kwa Bwana na kusema, Mungu uliye hai, watu wa hapa kama wanatumikia miungu mingine, Baba ulimwaga damu, ninaomba imefika mwisho. Unachora mstari ya kwamba sasa imefika mwisho. Ilikuwa ni miaka iliyopita imepita, lakini sasa hakuna mtu kwenye familia yangu atakaye kufa anatumikia miungu mingine, iwe ni dada, iwe ni kaka, iwe ni nani. Kaa kwenye maombi kisawasawa, ng'ang'ana usiku na mchana, wanataka hawatake. Mungu amekupa mamlaka. Ukuu wa shetani hapa ulimwenguni ulishaisha Yesu alivyokuja, na ndio maana lazima ung'ang'ane. Fimbo uliopewa ni Yesu Kristo mwenyewe kila mahali, mpaka miungu iseme. Ndio maana nimekwambia sio saa ya kulala. Angalia watu wanateseka na wewe umenyamaza, watu wanatumikishwa na wewe umenyamaza, watu wanateseka wewe umenyamaza. Hakuna kunyamaza, lazima twende na huyu Mungu tunayemtumikia. Shetani anataka hataki, nimekwambia anza kung'ang'ana, weka mpango wa muda mrefu. Mungu, ninaanza maombi mwaka 2022, naenda nayo 2023, naenda nayo 2024, naenda nayo 2025, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Unashangaa umekaa tu kirahisi rahisi. Sikia, wakati naokoka hakuna familia iliyokuwa inateswa na nguvu za miungu mingine kama familia ya kwangu. Na sikwambii ilikuwa jambo jepesi. Niliweka mpango wa maombi wa muda mrefu. Kanisa lazima tuwe na mpango wa maombi wa muda mrefu, sio wa siku 2 3 4 imetosha. Hapana. Kama tunaamua kushughulikia miungu yote ya huu mtaa, Hatuweki maombi ya siku mbili tatu, tunapatana maombi, iwe ni mwaka mmoja tunang'ang'ana, iwe ni miaka miwili tunang'ang'ana, iwe ni miaka mitatu tunang'ang'ana. Wapo wapi kama wakina Debora watakaosema moyo wangu endelea mbele kwa nguvu, hakuna kuchoka mpaka maadui wa Bwana wote wameangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio tu kukaa, unajua watu wengine mtu anashangaa mtu amekaa tu kilaini laini. Unakuta mtu watajua wenyewe Bwana, watajua wenyewe. Unafikiri watakombolewa ukisema watajua wenyewe? Hakuna mahali watakombolewa. Mtu mmoja, missionary mmoja aliniuliza swali gumu. Alisema, Benson, utaenda mbinguni na nini? Utaenda mbinguni na kitu gani? Nikasema sijui. Akasema vyote tutaviacha. Unaamini hilo? Nikasema naamini. Utakachoenda nacho mbinguni ni zile roho tu ulizoziokoa. Ndizo utakazoenda nazo. Unajua kule mbinguni itakuwaje? Kadri unavyohubiri na mtu anaokoka, anakuja kule mbinguni wanakuwa marafiki zako. Unajua itakuwaje? Mkienda kule, nilifuatilia ushuhuda wa mhubiri mmoja mpaka anakufa. Watu waliokuwa wameokoka ni milioni 80. Nikasema yes, watu sasa ndo wako, hawa watu hawa ndo kuangalia. Fikiri kule mbinguni marafiki alionao. Okay, naweza nikakuuliza tangu uamini mpaka sasa, una watu wangapi ambao umewaambia injili na wamekubali? Maana kama hakuna, kule mbinguni rafiki yako anakuwa nani? Achana na Yesu. Kule mbinguni rafiki yako anakuwa nani? Kwa sababu kile utakayemhubiria atasema, oh Benson, asante sana. I say wewe ndio ulikuwa sababu ya mimi kufika hapa. Atakushukuru sana. Benson, asante sana. Fikiri nikaanza kung'ang'ana kwa ajili ya familia yangu. Maana yake tukiondoka hapa duniani sio tu kwamba kimeisha. Tukiondoka hapa duniani tunaenda kuonana tena kule mbinguni. Mama mchungaji mmoja wakati anafariki aliita familia yake yote yote. Akasema, wanangu, kabla ya miezi miwili ya kifo chake alisema hivi, wanangu, mimi nakufa. Nachowaambieni, ulimwengu unakoendea ni kubaya. Msipokazana, yani ninyi hapa ndo mara yangu ya mara yenu ya mwanzo na mwisho kuniona. Ila mkikazana mtaniona tena. Akaenda akamuita mchungaji. Sasa mchungaji, nakuachia kanisa. Najua ulimwengu ulikofikia. Usipokazana hupiti na huwezi kuniona tena. Ukikazana utaniona tena. Akaenda nakaa hapo. Mwezi wa kwanza ukapita, ukaja mwezi wa pili ikampata tu homa kidogo, akafa. Watoto wakakutana wakaanza kuyakumbuka yale maneno. Alisema, nakoenda huko mbele naona mwanga mkubwa, najua hamwezi kuona. Wakati nasikiza ile shuhuda ziliniamsha huku ndani. Sasa sikia, usifikirie kwepesi. Kinachosababisha mpaka watu Mungu anakuja kuupiga ulimwengu ni kwa sababu watu wanamtoa Mungu aliyeumba ulimwengu, wanaanza kutegemea miungu mingine ambayo shetani ameiamsha. Sasa sikia, uwe unajua uwe hujui, ukikosea sheria tu rafiki yangu unafungwa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nawe kitu gani? Maana yake nataka huko ndani ya moyo wako uamke. Uamke uanze kupiga picha kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Anza kutazama ikoje na unakaaje. Usije tu kanisani na kuondoka. Maana yake wakiingia mahali pabaya, atakayelaumiwa ni wewe. Popote pale ulipo. Nimekwambia weka mpango wa maombi wa muda mrefu. Kwa Musa haikuwa tu siku moja kwamba anaenda kuamuru wana wa Israeli watoke saa hiyo hiyo basi kimeisha. Haikuwa siku moja, ilikuwa ni mpango wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku mbili tu tatu basi kimeisha. Siku mbili tatu basi kimeisha. Weka mpango wa maombi wa muda mrefu. Kama unaamua kushughulikia mahali, shughulikia kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Hii miungu mingine inashikilia kisawasawa, na ikishikilia kuna vitu inadai, kuna vitu inatafuta, kuna vitu inawataka kutoka kwao. Na ndio maana tutaona huku mbele ya safari, na ndio maana kuna hatua za kuingia nazo. Lakini nilichokuwa nataka kukuamshia si kwenye Jumapili hii ni kwamba ndani ya moyo wako anza kupiga picha ni kwamba watu gani walioshikiliwa na miungu mingine. Maana inawezekana ukawa hapana, ni wewe pia umeshikiliwa. Anza kujishughulikia kama Musa akaanza kushughulikiwa kwanza yeye mwenyewe. Kwa hiyo anza kujishughulikia, mtu wa Bwana. Tunatamani kanisa lililoko hapa maana yake liwe nuru. Nimekwambia sio kitu cha siku mbili tatu. Weka mpango wa maombi wa muda mrefu mpaka matokeo yameonekana. Hayajatokea, endelea kung'ang'ana tu. Hayajatokea, endelea kuomba tu. Kisikusumbue. Unaweza ukaondoka hapa duniani, lakini maombi huwa hayasahauliwi, yanatunzwa kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Niwataka uweze kuelewa hilo.
Ili ikupe ndani yako kujua, kwa sababu kwa kadri ambao muda niliopewa, natamani tufanye maombi ambayo yatawasaka watu, yatawasaka watu kila mahali, yatawasaka watu. Lakini pia kuna taratibu, kuna taratibu, kwa sababu waga nashangaa sana, unakuta mchungaji ni mchungaji, angalia watoto wake, hata sura ya kumpenda Mungu haipo. Na nimepita karibu maeneo mengi sana, mpaka unauliza hawa watu, kuna mahali kuna kitu kinakosewa. Mtoto anakuaje tokea mwanzo, anakuja anakuja mpaka anapata akili zake timamu, akitoka huko hata mambo ya kanisa hapendi kabisa. Kuna kitu mahali kinakosewa. Hiyo haina kujitetea. Mungu akikuchukua anachukua nyumba nzima. Na ndiyo maana kama umeokoka, labda wewe unaishi mahali pengine, lakini ulimwengu wa roho haunaga umbali hata mara moja. Popote pale walipo, Mungu atatuma tu watu wake. Kuna ombi nataka tufanye hapa. Kama kuna mtu ndani ya moyo wake anasema, naam, nataka kushughulikia familia yako, mtaa wako, labda ni mdogo wako, kwa namna iwayo yoyote yule, unaona kabisa hapa kuna dalili zote za kuteswa na miungu mingine. Mungu hajaagiza ibada ifanyike kinyume na mtu kukombolewa. Ndio maana akasema tuachie tukamtumikie Bwana, uachie tukamtumikie Bwana. Kwa nini alikuwa anawadai? Mungu hajaagiza ibada ifanyike Misri. Mungu hajaagiza watu wamtumikie wakiwa Misri. Lakini pia watu huko pembeni wanasema nampenda Mungu. Mungu gani umemwona wapi? Na mtu anamkataa Bwana Yesu. Nataka ndani ya moyo wako. Rahabu yule kahaba, I say, alikuwa na akili pamoja na ukahaba wake. Aliokoa nyumba nzima. Nyumba nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye aina ya maombi hapa ya kujiweka wakfu kama Musa kwa dakika chache. Lakini pamoja na kukupa hizi dondoo, kuna vitu vingine sijaingia sana ndani. Nataka wiki hili zima tafuta hata muda wa kufunga na kuomba. Tunapoanza kujiweka wakfu hapa, uwe ni mtaji kwako. Najua wewe mwenyewe utakuwa umeona na utakuwa umeshapiga picha mahali mahali na umeona aina ya maisha wanayoishi hao watu. Hata kama ni maisha mazuri kwa kiwango gani, sikiliza, miungu haijawahi kumwacha mtu salama. Tutaona huko mbele ya safari. Nataka uwe chachu. Nataka uchachue donge zima. Lakini pia nataka ukubali, maana hili jambo nataka ukubali, kwa sababu ni maombi ambayo unaingia vitani kabisa. Na naposema hapa miungu sio kama haisikii, miungu inasikia. Ulimwengu wa roho ni kufumba tu na kufumbua. Wewe unaweza usione mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa roho wanatuona hapa wote tulivyo. Popote pale mahali walipo, ulimwengu wa roho unaga umbali, wote wanaona na wanasikia na wanajua. Tutakavyoanza kuomba na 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 kuomba, utaendelea kuona. Wengine kutoka kwenye familia yako, mwaka huu hautaisha, utaona mabadiliko, kwa sababu maombi yoyote yakiombwa kisawasawa na kwa muda mrefu huwa yanaleta mabadiliko ya maisha, iwe ni sasa, iwe ni mwaka ujao, popote pale. Nataka kama nilivyosema, akili zako zianze kubadilika, anza kushughulikia kisawasawa. Hatuachi kitu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametupa hili eneo, mtaa huu wote ni wa kwetu, familia ni ya kwetu. Ndio maana nimekwambia hii wiki nzima uwe ni mwendelezo wa maombi. Kaa kwenye maombi kisawasawa. Kila mtu ambaye ndani yake anasema haya maombi hakika nayataka, anza kujiweka wakfu. Unapolala, unapoamka, unapokuja kwenye mazoezi, unapoenda kazini, ng'ang'ana. Na tupo wote katika ulimwengu wa roho. Sijaja kushangaa shangaa hapa. Sijaja tu kula na kulala. Vyakula hata nyumbani vipo. Ukiona tumekanyaga hapa ni kazi moja tu, kumshambulia shetani mpaka achie. Moyo wangu watamani.